Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Ujambo na karibu mtazamaji wetu Elikunda TV. Ili wa kwanza kabisa kupata habari zetu kila zinapojiri, basi ni kuombe ubonyeze alama ya subscribe na alama ya kengele. Leo katika uwanja wa Julius Nyerere pale Dar es Salaam Terminal 2 pametokea hali ya taharuki na kila mmoja akiwa hajui ni nini kilichoendelea, lakini baada ya kukutana na mkurugenzi wa uwanja huo ameelezea kwamba kilichotokea ni zoezi la utayari, yaani walikuwa wanafanya zoezi la kujiweka tayari endapo kutatokea taharuki yoyote, labda isemekane kuna bomu eneo la abiria wanaposubiria, basi wataweza kufanya zoezi kama lile ambalo walilifanya leo na kuokoa abiria wote. Anasema kwamba tulichokifanya leo ni kwamba ni kama vile tumepata taarifa za uwepo wa bomu kwenye ukumbi wa abiria na tukawahi kuokoa, na tunaomba wananchi wote waondoe hofu, ili ni zoezi la kawaida na hakuna kilichotokea. Basi muwe na amani, hakuna kilichotokea uwanja wa ndege. Vitu mnavyoviona vinavyoendelea mitandaoni lilikuwa ni zoezi la utayari, na mkurugenzi tayari ameshasema hakuna taharuki yoyote. Asante sana. Hii ni Elikunda TV, nazidi kukaa nasi basi kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa kwanza kupata habari zetu kila zinapojiri.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.